We worship you, Jesus.
Thank you, Jesus.
We love you, we love you.
We love
Father, we bless your holy.
you, Jesus.
Father, we bless you. Jehovah, we bless you, bless you.
Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Yesu.
Father, we bless you.
Hakuna Mungu kama wewe.
Unastahili heshima Bwana.
Ni wewe tu Jehova.
Hakuna kama wewe Bwana. Karibu Yesu moyoni mwangu Bwana, nakuhitaji.
Unastahili kuinuliwa. Sifa na utukufu ni zako Bwana.
Karibu Yesu. Oh,
E Jehova,
Yesu moyoni mwangu.
tunakuheshimu.
Karibu Yesu uniongoze. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu uniongoze. Karibu Yesu, sema oh, karibu Yesu, oh Baba, karibu Yesu, moyo wangu wakuhitaji, karibu Yesu, Yesu moyoni mwangu, nafsi yangu ya kuhitaji, karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu, Baba nakuhitaji, karibu karibu Yesu, karibu Yesu, Baba, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu karibu Yesu, oh Baba, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, oh Baba, moyo wangu wakuhitaji Yesu, nafsi yangu yakuhitaji Yesu, karibu Yesu, Yesu niongoze. Bwana nakuhitaji Yesu wangu, Bwana wangu nakuhitaji Bwana, nina haja nawe wakati kama huu Baba, onekana ndani yangu wewe, onekana ndani yangu Baba, karibu Yesu, karibu Yesu, oh Baba, onekana ndani yetu Yesu, onekana ndani ya mioyo yetu Baba, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Baba, tunakupenda Yesu, tunakuhitaji Baba, Yesu, oh Baba, oh, karibu Baba, karibu Yesu, karibu Baba, moyoni mwangu. Karibu, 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 karibu Baba, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Baba, karibu Yesu, karibu Baba, ninakungoja Yesu, karibu Bwana, onekana ndani yangu Yesu, onekana ndani yangu, onekana ndani Yesu, onekana ndani ya watu wako Yesu Baba. Oh, Sisi wote Baba, ndivyo ulivyo Yesu, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga Baba yetu. Wewe unatuwazia mema Baba, Bwana unatuwazia mema. Oh, oh, ndivyo, hakuna kupinga, mwambie Yesu anatuwazia mema. Mungu wetu ndivyo alivyo, kumbe ndivyo ulivyo Yesu, hakuna kupinga. Wewe ni Mungu wetu tunasema, Inua mikono yako mwambie Yesu ndivyo alivyo, anatuwazia mema. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, alikufa msalabani kwa ajili yako na yako. Baba Yesu, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu na yako. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga Yesu. Yeye tunaweka tumaini kwake. Wewe ndivyo ulivyo, wewe hakuna kupinga Yesu. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Oh, shanana manana na na da bada. Eh, kumbe. Shea na na manano siale. Shena na manoko siale de banana de se anaba. Shena na makoria da bose adadibe. Kumbe, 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 kumbe. Kumbe, kumbe, kumbe. Kumbe ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga Yesu. Kumbe, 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 kumbe. Ndivyo ulivyo. Oh, ndivyo, hakuna kupinga Baba yetu. Hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Oh, ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Oh, ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga.
Bwana, tunakiri ndivyo ulivyo. Jioni ya leo tunasema hivyo ndivyo ulivyo. There is no one who can fathom your glory. No one, Jehovah, who can fathom the completeness of your kingdom. Vile ulivyo ndivyo tunakuchukua. Tunakuamini vile ulivyo. Tunakuheshimu vile ulivyo. Tunakuabudu vile ulivyo. Tunakusujudu vile ulivyo. Jioni ya leo Bwana, tunakiri kwamba wewe ndivyo ulivyo. There is no any other better explanation except that you are God, except that you are our King, except that you are our glory, except that you are our protector. There is no any other explanation to seek your glory, to explain your kingdom, except that you are holy, except that you are Jehovah Love, you are Jehovah Rapha, you are Jehovah Emmanuel, you Our El Shaddai. We declare hivyo ndivyo ulivyo. Father, we thank you. We give you all the glory. We worship you for you being our God. We glorify your name for being our King. We worship you for being our ultimate leader. We glorify your name for being our Father. Where we could not, Jehovah God, you have led us, Jehovah. Where we could not take ourselves, Jehovah, you have enabled us to go there. What we could have not earned, my Lord, you have given us freely. The grace that we couldn't buy, Jehovah, you have poured unto us for free. How magnified are you? How glorious are you? How magnificent are you? How beautiful you are. How glorious you are, our God. Hivyo ndivyo ulivyo. This evening, my Lord, we thank you. We glorify your name for your church. We, oh my Father, love you for being our El Shaddai. This far we call you Ebenezer. As a church, my Lord, we call you our God. We have seen your faithfulness as a church, oh God. As your people, my Lord, we have seen your faithfulness, oh Lord. Jehovah, up to this point, we can only say it is you. Up to this point, Jehovah, we can only sing of your kingdom. Up to this point, Jehovah, we can only sing of your faithfulness, O Lord. Up to this point, my King, we can only say of your kindness in the mighty name of Jesus. Somebody glorify God. Just tell God that He has been. Mwambie Bwana, mkumbushe pahala amekutoa, muinue jina lake, sababu pahali alikutoa wewe unajua pahali umetoka. You know the farthest God has come with you. Jehovah God, we worship you because of the far that you have taken us, O Lord. You have brought us from the pits, O Lord, my Father, and you have made us to be highest in the kingdom. How magnified are you, my King? This evening, my Lord, we lift up our hands, we lift up our hearts, we lift up our voices, we lift up our hands, O Lord. Our heads and our eyes are focused unto you for being our Father. Hivyo ndivyo ulivyo Bwana. Kanisa lako linakuinua siku ya leo. Kanisa lako Bwana linakutukuza jioni ya leo. Waangalie watoto wako wanapokuimbia, wanapokusujudu, wanapoliimbia jina lako. Waangalie hawa watoto wako Bwana wanapokuheshima, wanapokupatia heshima, wanapokupatia sifa. Bwana, unawaangalie. Angalia kanisa lako jioni ya leo, litandaze kwa mema. Waangalie Bwana, uwaongoze kwenye nyasi ambazo kauki. Jehova, ninakuomba kanisa lako jioni ya leo ukalihuishe, ukaliinue Bwana, pahala ambapo wameshindwa. Ninakuomba siku ya leo, ninakuomba jioni ya leo kwamba kanisa lako utalisimamisha tena pahala wameanguka Bwana, tunaomba restoration. Pahala ambapo wameenda mlama Bwana, tunaomba wakosoe na uwaweke kwa njia za laini katika jina la Yesu Kristo. Naombea kanisa lako pahala walipo Bwana, wahuishe, waguze tena, mimina Roho wako kwao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kuna wengi wamekufa moyo. Kuna wale Bwana wamekufa moyo. Kuna wale ambao wanaendelea kugive up Bwana, lakini tunakuomba jioni ya leo utainua, utainuka, utawaextendia mkono wako, utawagusa na utawaanoint afresh Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho wako ukawafikie, tunaomba mkono wako ukawafikie katika jina la Yesu Kristo.
Waangalie wale ambao mioyo yao imehuzunika. Waangalie Bwana wale wanakulilia kila siku na kila mchana. Waangalie Bwana wale ambao wanamwaga machozi wakiita jina lako kila siku, kila mchana. Waangalie wale ambao wanakulilia kwa ajili ya watoto wao. Bwana, ninakuomba siku ya leo utawaguza tena, hawatapoteza bali Bwana watainuka, utawazidishia wale wanakulilia Bwana kwa sababu hawana kazi. Bwana, nitawaonekania. Fungua milango yako Bwana, jioni ya leo naomba, fungua milango yako, fungua na madirisha zako, angalia kanisa lako, wameteseka la kutosha, lakini jioni ya leo tunamimina baraka zako na tunasema tunamtuma Roho Mtakatifu awafungue katika jina la Yesu Kristo. Waangalie Bwana wale ambao hawana chakula, wengi wao wanakulilia wapate cha kukula Bwana, lakini jioni ya leo unawahuisha, unawazidishia Bwana, wapanulie mipaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kunao wanakulilia kwa ajili ya familia zao zimesambaratika, katika jina la Yesu Kristo tunaziunganisha tena katika jina la Yesu Kristo. Tunatuma usaidizi wa Roho Mtakatifu katika kila jamii, katika kila nyumba, katika kila mji, katika jina la Yesu Kristo. Tutasikia testimony za sifa kwamba umetenda, kwamba umetenda, kwamba umetenda. Endelea kutenda Jehova, tenda. Shakatarababozeka rekasandarababosa. Waangalie Bwana wale ambao wanakulilia kwa magonjwa tofauti, wako katika kanisa lako, lakini wengine hawawezi fika mahala hapa, hawawezi fika kwenye dhabahu hili sababu wana magonjwa. Tunakulilia jioni ya leo kwamba you will extend your hand of healing in the mighty name of Jesus. You are able to heal. You have never been defeated by any disease. And right now, my Lord, I command every disease, every virus, every bacteria, every kind of contamination, every cancer, every tumor, we command it to get to an end in the mighty name of Jesus. We send the blood of Jesus Christ to go and heal every one of them in this village, in this center. Kila mmoja ambaye ako mji huu, wacha ajue kuna Mungu ambaye anaponya. Bwana, kama kunaye ambaye anaugua ugonjwa wowote, wacha wajue kwamba wewe ni Mungu ambaye unapona. Wacha wajue kwamba wewe ni Yehova, haujawahi shindwa. Wacha wajue, jithibitishe Bwana, jidhihirishe Mfalme, katika jina la Yesu. We send the power of healing upon every house, upon every person who is ailing, in the mighty name of Jesus. Kanisa lako litakuwa lizima. Wacha wajue wewe ni Bwana wao katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana, natuma usaidizi wako katika kila nyumba ambayo iko Amani Center. Wale ambao wanasikiza sauti hii Bwana, wacha wajue kwamba umetuma usaidizi. Wacha wajue kwamba umewaona, umeona kilio chao na utafuta machozi yao katika jina la Yesu Kristo. We pray that Jehovah Lord, you will pour out your spirit upon every flesh in this Amani Center. Let it be known, Jehovah, that you reign. Shakata. Rekata narabon. Lord, I call Church. Wacha utengeneze army Jehova kutokana na hawa ambao wanalewa. Jehova, tunakutuma, tengeneza kikosi cha jeshi lako kutokana na walevi. Jehova, wakomboe. We declare Amani Center as a drug-free zone in the mighty name of Jesus. Wacha wajue kwamba unakomboa kutokana na ulevi katika jina la Yesu. Shala. Kila mmoja wao ambaye amefungwa na pombe, wale ambao wamefungwa na nira za pombe, wale ambao wamefungwa na minyororo ya pombe, Jehova, ninasimama katika pengo hili nikukulilia Mfalme kwamba utawaosha, utawaosha, utawaosha. Wacha wajue kwamba kuna Bwana katika Amani Center. Shakatalababobozeka, ninamimina Roho wako kwenye kila club ambayo iko Amani Center. Ninawatuma wale ambao wanawauzia wakuwe wanainjilisti, watalisambaza neno lako. Hawatasambaza pombe tena, bali watasambaza neno lako Bwana, wataliinua jina lako kwenye vilabu hivyo, vitakuwa nyumba za kusifu katika jina la Yesu Kristo. Every kind of drug, we reject it now. We reject it now in the mighty name of Jesus. Every kind of drug, we refuse it now. We refuse it now. Watoto wetu hawataharibika, mabwana zetu hawataharibika, wake zetu hawataharibika kutokana na pombe na madawa ya kulevya. Tunayakataa, twakataa, twakataa katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu ambaye ulitufia, najua kwamba unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote katika jina la Yesu Kristo. Tonight, my Lord, there will be a change in the spirit in Amani Center. We pray that there will be a change of the rulers of Amani Center. Every single ruler which is not godly, we trash it now in the mighty name of Jesus Christ. Tetemesha mji huu, tetemesha mji huu, tetemesha Bwana, utetemeshe mji huu. Haukushindwa na Yeriko, haukushindwa na Yerusalemu, hautashindwa Bwana. Haukushindwa na Wanakanaani, haukushindwa na Goliatho, haukushindwa na majeshi ya vita ya wale ambao ni Wafilisti. Bwana, hautashindwa. Tunakiri kwamba haujawahi shindwa na hata sasa utashindana. Bwana, tunatuma ushindi wako katika Amani Center. Tunakiri kwamba Amani Center itakuwa mji wa Yesu, itakuwa mji wa Yesu, itakuwa mji wa Yesu, itakuwa mji wa Yesu. Amani Center shall be a place of the glory of God. Shalaba kataraboza. Every power that is operating in Amani Center that is not of God, every power that is operating in this city that is not of God, hear you me, that right now you are coming down like the walls of Jericho.
You are coming down like the Goliath. You are coming down like the giants of Canaan. You are coming down like the devil himself. You are coming down like the legions. My God has never been defeated. Mashirika yote ambayo